الحمد لله، الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفوته من خلقه، وصلي وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عنوان رأس الموضوع جهاد الشهوات. اعلموا أيها المستمعون وإنه من الجهل أن يترك الرجل ما أحل الله له من الطيبات ويذهب إلى ما حرم الله له من الخبائث. Zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallama rehma na amani zimfikie, tukiwa ndani ya viwanja hivi na kichwa cha maudhui kupambana na matamanio. Kupambana na matamanio ni vita ikatumika pamoja na kwa sisi tunafikiri ukitumia neno jihad wamaanisha ni kumuua mtu. La, aljihad huna bimaana taqa, fanya bidii kwa jambo lolote ambalo kwamba utalifanyia bidii kuhakikisha kwamba unafaulu kwa jambo lile. Naweza kumaanisha lolote kwa bidii ya masomo, bidii ya kazi, bidii ya nyumba, bidii fi sabila, katika njia ya Allah. Unafanya bidii kwa lolote, hadha yuqalu annahu mujahid, yajtahid, anafanya bidii. Kwa namna hiyo tunaambiwa tufanye bidii kupambana na matamanio. Matamanio ni moja katika zile zinaitwa arkanul kufur, miongoni mwa nguzo za ukafiri, mojawapo ni yale matamanio. Yoyote ambaye kwamba atakwenda kuachilia matamanio yake yakamcontrol, yakamzidi fikira yake na akili yake, anakuwa na moja wapo katika zile nguzo za ukafiri. Hazijakamilika, lao zikikamilika nne, anakuwa kharijun min almilla, kama Allah hakumhurumia. Atakayeziruhusu zile yale matamanio yake shahawati zikavuka mipaka mpaka zikazidi akili yake, akawa hafikiri, bali anaenda kama hayawani. Maana akitaka kufanya lolote alifanya mbele za watu, akitaka kumtukana mtu, kutembea na mwanamke mbele za watu akafanya maovu wafanya, na tuko hivyo. Ukiangalia watu sasa hivi zile haya zimetutoka. Mtume anasema alhaya iman, kamana iman, wal haya la yati illa bi khair, wala haya haiwezi kuja ila kwa khair. Ukimwona mtu hana haya, kijana atembea na msichana mbele za watu, wafanya mambo ya maajabu, hata watu wazima pia vile vile. Bimaana haya ikitoweka, wewe kuna shari. Kwa mafuhumu ya hadithi kwamba haya haziji ila kwa khair. Sasa haya ikitoweka katika maisha yako, wewe unabaki na shari. So yoyote ambaye kwamba atakwenda kinyume na akili yake akapata yale matamanio ya nafsi yake vile anavyomtuma, ikiwa kijana Watu wazima, kawatukana anapoweza yeye, hamuheshimu baba, hamuheshimu mama yake, hana heshima na walimu zake, hana heshima na ndugu zake wakubwa, hana heshima na yoyote. Ni kijana, mdomo wake ni mchafu. Huyu kijana hatumia akili, ametumia matamanio, matakwa yake. Sasa ikifikia hapo, kuna moja katika zile nguzo za ukafiri, arkanul kufru, zile nguzo za ukafiri, mojawapo ni matamanio. Inatakikana upigana matamanio ya siku zidi, manake hizi shahawati, matamanio ndio nguzo kubwa katika zile nguzo zote. Ukiangalia makubwa yaliyopata watu waliotangulia sisi ilikuwa ni kupitia yale matamanio. Zote katika imani, matakwa ya mtu. Ukiangalia katika nyumba ya Nabii Nuhu alayhi salam na nyumba ya Nabii Lut alayhi salam, Allah anatuambia daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Allah anatupa mfano kwa wale waliokufuru ndani ya nyumba ya mtume wake. Ndani ya majumba ya manabii shahawati zilikuwepo zikawapelekea watu kufikia kukufuru mpaka wanatajwa ndani ya Qur'an. Wewe na mimi tunakumbushwa katika umma kama huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujichunge na matamanio haya matakwa. Sio kila unataka kulifanya unaweza kulifanya. Allah akasema, ametupa mfano, ametuwekea mfano ulio wazi ndani ya nyumba ya Nabii Nuh na ndani ya nyumba ya Nabii Lut. Anasema kulikuwemo wanawake, imraata Nuhi wa imraata Luti, bibi yake Nabii Nuh bila ya haya. Mwenyezi Mungu anatueleza kinago bwana, mke wake Nabii Lut na mke Nabii Nuh alayhi wassalam, kanata tahta abdain min ibadina salihin, walikuwa chini ya waja wetu, waja wetu walikuwa ni wema. Nabii Nuh ni mwema bila shaka, Nabii Lut ni mwema bila shaka. Fakhanatahuma, khiana ni nini? Khiana ni matakwa ya mtu. Mtu amekuamini, unakwenda kinyume na ule uaminifu aliyokabidhi, ule uaminifu aliokuwa nayo juu yako. Ukienda kinyume na ule uaminifu, wewe unakuwa ni khainun, umefanya khiana. Sasa hawa wanawake wawili walifanya khiana, na khiana za wake zake mitume sio kuzini, si uchafu wa zina, bali khiana, walifanyia khiana da'wa. Ile khiana walifanya, waliipinga da'wa, hiyo ndio khiana. Baada ya kweli haki walikuwa wameielewa. Nabii Nuhu alayhi salam analingania watu usiku na mchana, mke anatia vigingi katika ile njia ya da'wa, anaizuia da'wa kuenea. Khiana ilikuwa ni matakwa yake, aliona hiyo ni sawa kwake yeye na mke wake Nabii Nuhu na Nabii Lut. Lakini ilikuwa nini? Haya machafu ni matakwa sana katika imani. Ndani ya nyumba ya Nabii Lut kumetendeka jambo bovu chafu ambalo kwamba mpaka sasa hivi watu walipigania tena lina pesa jambo hili. Mwenye kulifanya hulipwa mamilioni madola, mwenye kulisimamia akalitetea huonekana yeye ndiye mkubwa, hupewa vyeo mtu kama huyu. Katika ulimwengu wa sasa, mtu wa namna ile huangaziwa kuwa ni mtu wa heshima, mwenye kutetea jambo ambalo kwamba limeangamiza wakati wa Nabii Lut alayhi salam, ili jambo limeangamiza umma, lakini leo likawa mwenye kulisimamia kwa sasa hivi mtu yule huonekana kama ni wa thamani, akapendwa katika mujtamaa, akakumbatiwa, akapewa pesa, akatuzwa. Nayo ni nini? Ni ile aliwat, homosexuality. Ili jambo limezua, limekuwa ni heading breaking news wakati wa Nabii Nuhu wa Nabii Lut alayhi salam. Watu wakaacha wanawake wakawataka waume wenzi wao, wakawatamani. Na hiyo ni matamanio, matakwa yao yalikuwa ni kwamba wameona wanawake hawafai, wakawataka wanaume wenzi wao. Ayula ahibau, lazima tupigana matamanio. Matamanio ni nguzo miongoni mwa nguzo za ukafiri ambazo kwamba sisi leo sote zimetuteka. Haya matamanio yametuteka. Kusema matamanio, weza kumpiga mtu kumpiga sababu, weza kutaka kumtukana, weza kutaka kumsingizia, weza kutaka kumwekelea. Yote haya ni katika matamanio, ni matakwa ya mtu. So lazima upigane na matamanio kama haya, uangalie ambalo kwamba liko sawa sawa, ulifuate, lile ambalo kwamba haliko sawa uachane nalo, na ndio kupigana na matamanio. Akili yako Mungu Na ndiyo malengo ya wewe kutumilizwa kuwa ni ibadi, ni abid, kuwa mja, ni kwa sababu ya akili. Maanake katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuchukulii kwa kutokea madhambi na nini, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufi'a al-qalam an thalath, kalamu ya kuandika Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisimamisha kwa mambo matatu. Anil majnun hatta yasihu, mwenda wazimu haandikiwi madhambi mpaka atakapopata akili. Wewe una akili yako hapa, mlengo ni akili. Hapa malengo ya wewe kuitwa ni abid ni akili, umeitwa ni mukallaf kwa sababu ya akili, neema ambayo Allah amekuneemesha nayo. Mpaka mwenzio leo akiwa ni mwenda wazimu, ni kama mtoto mdogo, haandikiwi madhambi. Wa pili, wa anil naim hatta yastayqidh, aliyelala mpaka atakapoamka. Huyu aliyelala ni sawa sana aliyekufa, hana harakati zozote, hata akiota amewazini wanawake 1000 kwenye ndoto hapati madhambi. Ani sabii, na mtoto mdogo, hata yahtalim, mpaka atakapokuwa amebaleghe. Leo watu wangapi leo katika zile ajabu al-ajaib, mambo ya maajabu katika maisha, watoto wadogo wajua mambo ya watu wazima kuliko wale watu wazima. Ni nini? Ni zile imitations ambazo kwamba wanazishuhudia mbele yao kwetu sisi. Pata mtoto mdogo sasa hivi katika malimwengu ya sasa, mtoto wa miaka 5 6 anajua kumwingilia mwenzie, waliyadhu billah. Ni nini? Ni yale mifano ambayo kwamba sisi tunayo live katika majumba yetu, tumewaletea kujifunza uzinifu wakiwa wadogo kupitia maskrini yale makubwa tuliweka pale majumbani. Tukaletea vijana wetu maskrini yale ni touch screen, zile masimu ziko mikononi. Mtoto mdogo hajui dini, hana akida, hajui lolote, lakini umempatia simu kubwa, anafanya zile min alkhabari, machafu anayofanya, anaangalia nyuki za wanawake, anafanya nini? Kwa nini asifanye ule uchafu? Na yote tumeyaweka wazi tukiona kwamba ni baadhi ya maendeleo. Sasa nini zile shahawati, matamanio yetu hatujaweza kupambana nayo. Utapambana mtoto, lazima umnyime vitu hivi, yale matakwa yako na matamanio, mtoto wangu fulani, mtoto naye anataka kuwa na simu, wewe baba umesimama kidete, siwezi kumpatia simu mpaka afikie kiwango fulani. Hiyo ni katika kupambana na matamanio. Sababu yeye ni sawa sawa, ni aja kabla hajabaleghe, mtoto wa miaka 5 anapewa simu kubwa, miaka 10 wewe. Majumbani huko kuna watoto amenunuliwa simu ya 100,000, ana miaka 7 8, ana simu ya 100,000, anatembea nayo, ana sherehe, anaona faulu na katika maendeleo makubwa katika nyumba. Kumbe anamfundisha yule mtoto kuwa ni senior fornicator akiwa bado ni mchanga. Sasa anayasoma yale, akifika miaka 15 tayari ana magirlfriend kama watatu. Huyu hapishi na mwanamke yoyote. Tulivyo sasa hivi, inawezekana kila mmoja apambane na ya mitihani ambayo kwamba sisi tumepewa na Allah, tumenyima baadhi ya mambo tukanyike, ili tuweze kupata zile fadhila za Allah, tupate thawabu, tuingie katika pepo ya Allah kwa sababu ya kule kujinyima. Usifikiri utaachiliwa tu hivi hivyo, kule ulale, uamke, ufanye uchafu, basi uingie katika pepo ya Allah. Ni ngumu ndugu zangu katika imani. Ahbabi fillah, wewe nyumba yako ina mazito zaidi. Ndani ya nyumba ya kupatikaniwa mazito, wewe ndani ya nyumba yako kuna mazito zaidi. Pambana nayo ndugu zangu katika imani, pigana na mambo haya, pambana wewe kama mwanamume pale ndani. Sijakwambia uende upige mtu, lakini sema jihadu shahawat. Sheikh anazungumzia kupambana jihadu shahawat. Wewe mwenyewe kwanza jiangalie unafanya mangapi. Wewe mwenyewe jizuie, ndio kupambana. Yale machafu unayofanya ushapigana. Mtoto wako vipi umemuongoza ukapambana naye mpaka ukahakikisha kwamba ume katika njia iliyo sawa sawa. Mkeo, ndugu zako, wewe bana ni kiongozi. Kwa hivyo sasa tunazungumzia kupambana na matamanio. Sasa kwa namna hiyo, anna Allaha la yastahi min alhaqi, Mwenyezi Mungu haoni haya kwa jambo ambalo kwamba la haki.
Kuoneana haya. Ikiwa wewe Mungu atakuonea haya, wewe utamuonea nani haya? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo kwamba ni la haki kutuambia sisi, kutukanya ama kutuamrisha, haoni haya. Na vile vile ndiyo ilikuwa desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi ni wangapi wanaona haya kumkataza mtoto wake kwa jambo ambalo kwamba ajua hili ni jambo la uovu, jambo ambalo kwamba ni la kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini aona haya kumkataza mtoto kwa sababu ashakuwa ni mtu mzima. Ashakuwa ni mtu mzima, kumkanya, kumkataza huyu itakuweje? Wanakaa meeting mama na baba, tutaanza vipi kumkataza huyu sasa na miaka 30? Wewe ni baba, wewe ndiye baba yake, hata kama ana miaka 50 wewe bado ni baba yake. Mwite, mkalishe kitako, baba kuja hapa, salamu alaykum. Wa alaykum salam mzee. Sasa ushakuwa ni mtu mzima, haya unayoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, hayapendi. Pamoja kwa wewe ni mtu mzima na kwako, lakini mimi ni baba yako, nikiona jambo hili ni mas'uli, nitaulizwa na Allah. Kwa hivyo lazima nikukanye mwanangu. Sasa wewe mtoto wako mwenyewe wamuonea haya kumwelekeza na kumkanya, yule wa nje utamkanya vipi? Ndio tumekuwa wanafiki wengi, tumekuwa na nifaq fi qulubina, katika mioyo yetu. Hata wewe kumuona mwenzio anafanya maovu, kwenda kumkanya, waangalie ule urafiki, itakuweje nimkanye, nimweleze, itaonekana vipi mimi namkataza rafiki yangu, mwendani wangu katika upande wa kazi, mshirika wangu kwa upande wa biashara, nitamkataza vipi? Anamwacha mwenzie anafanya maovu. Yale matakwa yako ndivyo alivyokutuma, lakini akili yako ingeitumia vizuri ungemkanya, kwa sababu siku ya kiyama lazima kushtaki mbele ya Allah, lazima atakushtaki katika mahakama, mbele ya koti ya Allah atakushtaki huyu. Mwenyezi Mungu aliniona huyu, hakuniongoza, hakunikataza, na aliona mimi nafanya maovu. Hatuwezi kuona haya kwa kukatazana maovu na kuamrishana mema. Hili ni jambo liko wazi kuanzia tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi. Hasa majumbani, wake zetu tunawaonea haya. Mke anafanya machafu unamuona, mavazi yake hayafai unayaona, miondoko yake hayafai unayaona wewe, lakini kule kumwambia mke wangu ili halifai, unaona haya, nitaanzaje? Vipi nitaanza mimi? Kwenda kuuliza marafiki zako, jamani, mke wangu, jambo ambalo kwamba ungeliweka kama ni lako wewe, your personal issue na mke wako, unakwenda kulisambaza mpaka unajulikana mke wako ni mwovu, kwa sababu unatafuta njia ya kumwelekeza. Kama wewe waweza kumwambia mke wangu njoo hapa tufanye starehe, vipi unashindikana kumwambia jambo kama hili? Atakushtaki mwanamke mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, anasema Allah, huyu mume ulinipatia katika dunia, ulipa mume aliyekuwa ana uwezo wa kila kitu, lakini kuniongoza katika njia ulikuwa unaitaka. Hebu muulize sasa. Watakana mwanaume saa zote usimame vizuri, si kumpiga, si kumtukana, lakini simama katika njia ya dawa, kuongoza katika nyumba yako. Usione haya. Wewe mwanamume umejitolea, wewe ndiye kama ni messenger kwa familia yako. Haya kwa jambo la haki. Wa innahu rajul ma ahalla Allahu lahu min at-tayyibat wa yadhhabu ila ma harama Allahu lahu min al-khaba'ith. Ni jambo la ujinga kweli kweli, ndugu zangu katika imani, kumuona mtu anaacha yale Allah aliyomhalalishia katika mazuri, akaenda kuyafuata yale machafu ambayo kwamba Allah amemharamishia katika mambo maovu na machafu. Ni wangapi leo wameacha wake zao nyumbani wanalia kama watoto? Mke analalamika mumewe sasa hivi ana miezi mitatu hajaonana naye katika masuala ya ndoa, lakini yeye nje ni kijogoo, ni kidume kinaruka, kinapeperuka kweli kweli. Ndani ya nyumba kuna majonzi, kuna machozi yanamiminika usiku na mchana, huku nje jamaa anaruka na pesa zote gharama anaziingia kwa kina Mele, kina James, kina nani, yeye mambo gharama zinaingia huku nje. Ana vijumba kama vitatu, kuna kijumba kimoja anakilipia renti, kuna chengine anasomesha watoto, kuna chengine huko kinaingia, magharama zinaingia. Bwana mkubwa bana, I love you, I love you too bana, mimi leo sijalipa renti, ni mwezi wa tatu unadaiwa kwake nyumbani hajalipa, na huko anaisimamia magharama kama haya. Ni wangapi wanafanya kitendo kama hivyo? Na wao Ni sawasawa kwao, lakini hakuna mwenye kumzindua. Twaoneana haya, hakuna mwenye kumwelekeza, kwa sababu mimi ni yule na wewe ni yule yule, tutafanana katika vitendo vyetu. Hakuna mwenye kumkataza na kumwelekeza mwenzie. Majumba yameangamia, majumba yameingia uchafu, majumba yameingia maovu kwa sababu yako wewe na mimi wanaume ndio wasimamizi, kwa kutotekeleza yale majukumu. Sasa katika imani ni mambo ya ujinga, wacha yale ya halali Allah alikuhalalishia, ukafuata yale machafu ya haramu ambayo kwamba Allah amekataza. Hawa wake tunaozunguka nao wa haramu zile katika imani, tumeacha wake zetu wa halali ndani ya nyumba. Mwanamume ana uwezo wa kuoa wanawake wawili, watatu, wanne, wamemshinda kuoa, lakini pesa anazozitumia kwa wanawake wa nje ni nyingi na ni mchoyo, ni mgumu. Lakini kuingia hizi gharama hizi 10,000 10, 20, 30, 100,000, hizo gharama yuko tayari kuzipeana ili aonekane mashallah ni mzuri, he is very very handsome, anapeana, this guy is not mean. Lakini ndani ya nyumba bibi yake anakula mnavu, tena amemwekea masharti, hii 1,000 ni ya siku tatu, na ole wako nipate umetumia kwa siku mbili, wewe utakwenda kwenu. Lakini huku nje kina Mere, kina Zuena, kina Jennifer, anaingia gharama zisizokuwa na mwelekeo. Na ndio tabia tulizonazo, udayuthi kama huu, ukhabithi tulionao. Hizi ni tabia ziko, yuko nje, sisi tunaona, kwani nyie hamuoni? Si mimi, nyie hamuoni? Nyinyi wenyewe mwaona na mimi naona. Sasa utaka nikwambie hatuoni? Twaona, twayaona hapa. Mtu kabeba ana scandal yake, anaitoka analeta Mama Ngina, anaona kwamba amejificha, kumbe yaonekana. Yeye ameona amesave, kumbe ndiye amejiza kwenye CCTV hapa. Na sisi tukimsema anasema tunamuonea, kumbe tumsaidia. Sisi katika imani muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiogope wanadamu, muogope Allah. Unaacha kuoa wanawake wawili, watatu, wanne, Allah amekuruhusu, unakuwa na wanawake kama 100. Wote hawa ni waharamu, kila mmoja ana gharama. Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema kweli, azina yurithu alfaqra, uzinifu urithisha ule ufukara. Sasa hivi ukimuuliza mtu ana V8, shekhe, nilikuwa naomba 1000. Yo, niombe Mwenyezi Mungu apatie shekhe, niombe V8, watia mafuta ya ngapi? Una shilingi 1000 kumpatia mtu sadaka? Huna. Umelitoa Nairobi, umekuja nalo Mombasa, umetumia mafuta ngapi? Mtu anakuomba 1000 kule, una. Yule maskini hana, aliyoko nacho hana. Ni kwa sababu ya haya tuliyokithirisha. Sisemi kwamba kukosa kupo, lakini hivi sasa kila umuonaye anakuambia sina. Na hiyo wale wenye makampuni makubwa, wenye zile sectors ambazo kwamba zinategemewa, wamuona huyu nikienda kwake alhamdulillah nimesave, ukienda unapewa 2000. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa huyu maskini huyu atakupa nini ambapo kwamba anamiliki vigari vya matatu viwili hapa sasa, atakupa nini? Mara vimeharibika, matairi hamna, mara wala kumuuliza atakupiga na kofi akufukuza, bwana nani achotoka na stress zangu hapa. Yule kama yule mwenyewe bwenyeji anakupa 2000, naona shida ya 50,000. Ili ukipata jioni unapata gari lake liko pale ndani, wanachonga pale, kuna watu kama watatu, wanawake vichwa wazi, wamevaa mapeti nyanya, mipenseli, makaroti zile, wamevaa nguo za maajabu mle ndani ya gari, mashisha yanavutwa, moshi zinatoka mle ndani ya gari la heshima. Kuna polisi zote, kuna maspray zinapigwa pigwa mle ndani ili kupoteza mambo kama yale maskandali na nini. Lakini kwa hali namna yote unajulikana tu kwamba wewe ni mwana skandali mkubwa, wanakujua. Lakini siku moja kutoka na bibi yako eti ngoja nimtoe naye nimchukue dina, hamna. Dina zako ni za Mama Ngina na wanawake wasokuwa na mwelekeo. Dina zako ziko Mama Ngina. Mke wangu ni maalikwa dina na marafiki zangu kwa Mama Ngina. Shehe, kuna siku ataalikwa dina yule, wewe utalia bila shaka. Huwa wanaalikwa, huwa hamjui tu. Sisi tuko hapa twaona. Wewe si umealika Pirates, yeye yuko hapa Mama Ngina anaalikwa. Wewe unajiona tu uko sawa sawa. Ukiwa hapa yuko wapi Pirates? Kama hatudinu tudani. Tipo ta.
Wanasema hivyo wenyewe. Sasa wewe wafanye yale maovu, lakini utafanyiwa. So kwa namna hiyo Muislamu atakaliwa control yale matamanio yake, ayaweke katika njia iliyo sahihi, kwa lile ambalo kwamba Allah amekuhalalishia ndio la sawa lile. Unaona? Sasa wewe umeharamisha yale ya halali, kuhalalisha yale ya haramu, ndio haya yaliyotupata ndugu katika imani. Tuko kwenye msiba, hakuna mwenye kutuomboleza. Nani anatuomboleza? Kila umuonaye amekunja uso, tajiri, maskini, aliyesoma, aliyesoma, mtoto mmoja ana depression, ana stress nini, hakuna pesa, maisha yamekuwa magumu. Tajiri maisha yamekuwa magumu, maskini maisha magumu, mwanasiasa maisha magumu, yule ambaye kwamba hayuko mashambani, mkulima maisha magumu. Nani anakwenda kusaidia wenzake? Zaka katika imani ni mtihani mkubwa sana mtu kuacha ya halali akafuata ya haramu. Wa innahu min alfisqi walfujuri an ya'mala ar-rajulu 'amala qaum Lut. Katika matakwa pia vile vile kuna watu wanapigia debe, wamekaa kwenye jumba la kifahari, wanasema lazima kaumu Lut iendelee, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Na miongoni mwao utampata ni mtu anayedai kwamba yeye ni mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anatetea jambo ambalo kwamba limeangamiza umma mzima, analitetea liwepo ili mwa watu, ajaze mifuko yake, benki zake zijae, watoto wake wasome shule ya kifahari, waishi vizuri. Wayansa annahu sayamut, anasahau kwamba atakufa, anasahau kwamba atakufa. Aacha haya yote ambayo kwamba anayapigania, haya yote ambayo kwamba anayatetea, haya yote anatolea miswada maovu, anakufa, anayaacha. Amekusanya pesa, anaziachia nani? Waqad suila a'rabiyyun anil liwati, aliulizwa Arabi kuhusiana na jambo la mwanamume kumwingilia mwanamume mwenzie. Fakala, akasema ana afirru min al-idrati fil ara'i fakaifa adkhulu alaiha hujriha, mimi mwenyewe yale machafu choo na uchafu wa choo na mikojo, mimi navikimbia hivi na vihepa, yani harufu yake ni mbaya, hataki kuwa karibu navyo. Ukimwona mtu akitoka chooni anaona kama harufu mbaya. Chooni kule kuna maspray zinawekwa saa zote, at least lakini haya machafu kwa rangi inna liwati katika imani, hakika huku kulawitiana mwanamume kumwingilia mwenzie, min akbahi lkabair, ni katika mambo maovu makubwa sana, ni katika mambo machafu maovu. Inna dhakara lam yukhlaq lilistimal wadubur laysa mahallan lilwaladi wala lishahawat. Katika imani, ile sehemu yako ya ume uliopewa na Allah haikuumbwa kwa sababu ya matumizi haya ya kumwingilia mwanamume mwenzio, haikuumbwa kwa sababu hiyo, na wala sehemu ya nyuma, uwe wewe ni mwanamke mwanamume, haikuumbwa kwa sababu ya kuzaa, wala haikuumbwa kwa sababu ya matamanio haya, bali imeumbwa na kazi yake muhimu. Kazi yake muhimu ni nini? Ni kutoa yale machafu yaliyoko ndani ya mwili wako, kutoa ule uchafu unaosababisha maradhi. Basi njia yake wewe umebadilisha kwa sababu ya ukosefu wa akili, ukalifanya hilo likawa ndio vile unavyotaka wewe, sivyo unavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman istahalla liwat, yeyote ambaye kwamba atakwenda kuhalalisha liwat, huyu nani? Yusabibu amradhi alfa'il wal maf'ul bihi, anasababisha maradhi kwa yule anayefanywa na mwenye anayefanya na mwenye wanapata maradhi bila kujielewa, maradhi ya kiakili. Mwanamume unaona anajibadilisha na kuwa mwanamke, matembezi yanabadilika, akili yake kwanza inaruka. Maanake mwanamume sawa sawa utapata amepindana pindana kidogo mwanamume, Misuli inatoka kidogo, mwanamume anakuwa na sura ya kazi. Unakipata mwanamume akili imebadilika, imeruka, kinaanza kujibadilisha badilisha, cheka makope, anaweka vipuli, anaanza kujipaka marangi za hivi na vile, anaanza kujilegeza vidole atia manini, amegeuka mpaka sura zimekuwa kama za tumbili, kama za paka. Mtoto wa kiume kabadilika kweli kweli, hafai, akili imemruka huyu, hana maana kabisa, hana maana. Kina tembea tembea eti ni haki yetu. Haki yenu nini? Haki yako wewe kuingiliwa na mwanamume mwenzio, kupigishwa marufuku na mwenzio ndio haki yako hiyo? Kama si utovu wa nidhamu na tabia mbaya, ni kitu gani? Wewe mwanamume sawa sawa, Allah amekuumba ni mwanamume na ndevu zako wewe, mwenzio mwenye ndevu anakuambia halo, fanya rukuu mara moja hapo, na wewe una rukuu. La haula wala quwwata illa billah. Hizi ni hali ngumu ndugu zangu katika imani. Vipi tunaishi ndugu zangu katika imani? Na watu wanalipigania, wanalifanyia msaada. Mwenye kufanya kazi hii zote katika imani kuheshimiwa sana. Kuna pesa zimetengwa za hawa, wana pesa maalum kwa kazi ile. Maana mwanamume kumwendea mwenzie si jambo la mchezo, lahitaji subra. Ili jambo linahitaji ujasiri. Mwanamume mwenzio akuvue nguo ya sala, wewe ukubali vile vile, kisha uwe wewe ndiye mwanamke wake na yeye ndiye mwanamume. Kisha ikiwezekana wewe utabadilika ukuwe mwanamume, yeye awe mwanamke. Angalia hizo fikra, hizo afkari za nyoyo za kwamba ni fikra mbovu, ndio wakawekea pesa za kutosha hapo. Lazima wanataka kutuzwa hao, wamechukua uamuzi mkubwa sana. Na ukipata watu hawataki waambiwe mambo haya, na kuna watu utapata amevaa kanzu lakini yeye ni mlawiti mkubwa ama yuwalawitiwa. Hata misikitini tunaingia, lakini wewe unakuja kumwabudu Allah aliyokataza jambo kwamba wewe walifanya, kwa nini usitubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wengine inaweza kuwa ni maalim, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuongoze. Mwingine anaweza kuwa yeye labda ni mjuzi wa dini ya Allah, lakini alifanya jambo kama lile. Sasa yule mjinga anamshinda huyu mwanachuoni, yule mjinga analokimbia jambo hili anamshinda yule aliyesoma kwamba yeye analifanya jambo kwa Mwenyezi Mungu amelikataza. Zai katika imani, na yeyote ambaye kwamba atafanya jambo hili, mal'unun fa'ilaha, mwenye kufanya jambo hili ni amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala lisani nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa laana ambazo kwamba anazipata watu watatu wamelaaniwa, watu wa sita katika riwaya nyingine, alfa'il wal maf'ul, mwenye kufanya na mwenye kufanywa, na mengine mengi sana masita. Kwa hivyo wewe kama utakubali kuingiliwa na mume mwenzio, ama wewe mwanamume mwingilie mwenzio, basi nyinyi nyote mmelaaniwa katika laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali hukumu ile hadi ya mtu ambaye kwamba anaingiliwa ama yana mwingilia mwenzie, hukumu yake ni kuuawa, kwa dalili iliyotoka maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema man wajadtumuhu ya'malu amala qaum Lutin faqtuluhu, yoyote mtakayempata anafanya kitendo hiki ni auawe kwa uovu alionao mtu huyu aliousambaza katika mshtama, kuharibu wanaume ambao kwamba wangeweza kuwaoa wanawake wetu. Leo wanawake wanalia hawana waume, wengine yanaterereka tu ndani ya majumba yamekaa, yanakoroma tu ndani. Ile ni mwanamume na ngoja mwanamume ndiye aje afanye mwanamke. Wanawake wako nje wanamsubiri, wengine ni mahandsome, wazuri, watanashati vizuri sana, wana mapeni kwa majumbani. Lao wangeoa wanawake wangeishi kwa furaha na kwa amani. Bali wanawake wetu nao wamekuwa ni opposite yake, wanafanya sihab lesbianism, waliyadhu billah. Wanawake warembo kwamba wangeolewa katika majumba ya wanaume wakazaa watoto watanashati na wenye nguvu ambao kwamba wangeweza kusimamia dini ya Allah, wakaolewa wakazaa Waislamu watakaoitetea dini ya Allah. Unayapata amejiita ni Dume ndani ya majumba humo limechukua mwanamke mwenzie, na mwanamke naye amekuwa ni pimbi, amekaa chini ya mwanamke mwenzie, anapikia mwanamke mwenzie chakula, anamfulia humo ndani, eti mume wangu ametoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hizi ndio hali tulizo nazo. Anasema mwanangu yuko Amerika, baba huyo, alhamdulillah, na videvu vyake amevitia hina, alhamdulillah, mwanangu yuko Amerika huko anafanya kazi. Kwa taarifa zako, mwanayo aliyeko Amerika kule ni mke wa mtu, huna habari. Kama ni mwanamke hivi sasa kaolewa na mwanamke mwenzie, yani amekuwa huyu mwanamke amekuwa hana maana kabisa, valueless, hana maana kabisa huyo, anafaa kuuawa huyo. Wewe unamtetea, anafaa kuuawa. Ni sawa sawa na mzinifu mwanamke na mwanamume, wakipatikana kama ni bikran anapigwa mijeledi 100, na kama ni tayyiba anapigwa mawe mpaka anakufa. Lakini hukumu ya huyu ambaye kwamba anafanya liwati, awe ni bikra awe ni tayyiba, wote wanapigwa, wanauawa kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wal Baihaqi. Zile katika imani, haya ni maneno ambayo kwamba tusiyachukulie mchezo. Sisi tuwa support, we are supporting them more so. Politicians, please fear Allah, and I will tell you don't fear. Muogopeni Allah, wala ambao kwamba mmechaguliwa kama ndio wanasiasa, ogopa Mwenyezi Mungu, jua kwamba siasa itakwisha anytime, inaisha na wewe unaelekea mbele ya Allah, utakuwa ndani ya kaburi peke yako. Jamaa ambao linafanya kaumuluti hapo kwa ulilitetea, kila likifanya kaumuluti uko ndani ya kaburi unaadhibiwa baba. Hauna salama salimini, hauna salama. Wewe unatetea jambo ambalo kwamba huna uwezo nalo. Pesa ngapi umepata basi ambazo kwamba zinakufanya wewe unafikiri kuweka pesa zikazijaza kwenye akaunti zako, hizo pesa unazichukua wapi? Na mtu mwenye kutetea maovu siku zote huwa anakuwa mbiu. Mtu mwenye kutetea maovu ni mgumu, inajulikana hilo. Yeye mwenyewe anajua mimi ni muovu, so pesa zangu ni za uovu, ngoja niziweke nile mwenyewe. Lakini akila mwenyewe, wakati ukimfikia analalamika atakasaidiwe. Sasa katika imani hatuwezi kumaliza mambo haya kuyazungumza. Mwenye kuhalalisha sehemu ya nyuma ikawa ni halali kwake yeye, awe ni mkeo. Ana wengine ukisema hivyo tayari wananiangalia na macho makavu. Awe ni mkeo, awe ni mwanaume mwenzio, wewe unapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mal'una man jaa matahu fi dubriha, amelaaniwa mwenye kumwingilia mkewe nyuma kwake. Wayalanuhu lainuna, na atalaaniwa na vile vile vilivyolaaniwa, kwa sababu anafanya jambo ambalo kwamba Mungu amelikemea, amelikataza. Yeye yuko zaidi ya Iblisi alayhi laana, hajafanya Iblisi hajakufanya hivyo. Kuna pahala umesikia Iblisi alimwingilia mwanamume mwenzie? Wewe wafanya vituko ambavyo kwamba hata Iblisi hajavifanya, nani anashinda mwenzie? Sasa etekana tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maana tunazungumza, we are not attacking anybody. Tunatafuta solution ya sisi kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wadogo hawa wote wanahitaji kuiga kwetu sisi. Wake zetu wanahitaji kuongozwa na sisi. Namaliza. Nimemshuhudia mtu na mkewe, yeye analawitiwa na ana mke. Sasa hapa nikajiuliza kunaendaendaje? Maana analawitiwa na ana mke, maana huyu mwanamke pia ana mambo yake mengine. Maana sasa kama huyu analawitiwa biidhnillah, kila sehemu inakuwa na mambo yake. Sasa wewe kama utakuwa ni wewe unalawitiwa na mwenzio, inamaanisha hapa ambaye utakuwa sasa umesahau. Na ukisahau huyu mke lazima atatafuta njia zake zingine. Na unakaaje na mke ambaye kwamba haumshughulikii? Nionekane tu nina mke na mimi, angalau nionekane nina mke ndio nipate kuheshimiwa. Utaheshimiwa vipi? Unalawitiwa ama unalawitiwa? Watu wapendi jambo hili lizungumzwe, but kanye mimi na wewe sote tujikane, tujue kwamba mambo haya, tuna wake sote, tuna watoto sote, tuna ndugu sote. Hizi ni laana ambazo kwamba haziishi katika familia zetu kwa sababu ya yale ambayo kwamba tumetanguliza kwa mikono yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.
Wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallahi, usikum wa iyaya taqwallahi ta'ala azza wa jalla, faqad faza almuttaqun. Ayuha an-nas, ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu, fa inna ta'atahu aqwa wa aqwa, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wahdharu asbab sakhat al-jabbar, fa inna ajsamakum 'ala an-nar la taqwa, wa'lamu annakum ghadan bayna yaday Allahi mawqufun, wa bi'a'malikum majziyun, wa 'an af'alikum muhasabun, wa 'ala tafitikum nadimun, wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in, minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wansur al-islam wal muslimin, wa dammir a'daka a'da'a ad-din. Allahumma tub ala ta'ibin, waghfir dhunub al-mudhnibin, waqdi ad-dayn 'anil madinin, washf marda al-muslimin. Allahumma ashfa'na bi shifa'ika wa adawina bi dawa'ik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar, wa qina 'adhab al-qabr, wa qina 'adhab al-faqr, wa qina 'adhab al-amrad. Rahmatuka ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat, inna Allaha ya'lamu ma tasna'un.